Zao la tumbaku lina sifa zake kidunia ambazo lazima zifuatwe, na sifa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye analima tumbaku anapanda miti ili kuweza kutunza mazingira, lakini kuweza kupata nishati ya kukaushia tumbaku yake. Kwa hiyo nawataka wakulima nchi nzima kuhakikisha kwamba wanapanda ile miti ambayo tumewaelekeza, miti 250 kwa kila ekari ya tumbaku. Na mkulima ambaye atabainika hajapanda miti, Bodi ya Tumbaku tutamfuta, tutamtoa kwenye daftari la wakulima wa tumbaku Tanzania. Wakulima wahakikishe kwamba hawatumikishi watoto mashambani, waache watoto waende shule, waache watoto wapate malezi vizuri, wakue ili baadaye wawe raia wema katika nchi yao ya Tanzania. Lakini wahakikishe pia wanazingatia ubora wa zao. Kitu kizuri ndicho kinachoweza kuuzika vizuri. Hawa wanunuzi wanataka kununua tumbaku ili na wenyewe wakauze. Hawawezi kununua tumbaku ambayo ni chafu, tumbaku ambayo haina ubora. Na kama wakulima wakizalisha tumbaku ya aina hiyo, maana yake soko la hawa wanunuzi litakuwa gumu, na hivyo tutashindwa kupata wawekezaji wengine wa kuja kununua hiyo tumbaku. Wataweza kusitisha kununua tumbaku yetu ya Tanzania. Lakini kuchuma kwa wakati ile tumbaku itakapoiva na kwenda kuikausha kwa muda, na wawe na miundombinu ya kukaushia kwa maana ya mabani, yale magara ya mabani au nyumba za kukaushia tumbaku za kutosha, ili wasipoteze majani mengi wanapokuwa wameyavuna.
Changamoto sana kwenye swala la miti. Hata wanunuzi ambao tunaona leo wanaondoka, changamoto kubwa ni swala la upandaji wa miti, swala la utunzaji wa miti, swala la ujenzi wa maziko. Na nimesema kabisa hata wenzangu hao viongozi na wakulima wa Tabora, kama wataendeleza swala hili la kutopanda miti na kuitunza, sio kuipanda tu, na kuitunza, tunakoelekea wanunuzi wanazidi kuondoka. Na nimewaomba kabisa kwamba wawe na mashamba ya pamoja. Kuna wakulima wengine wadogo wadogo hawana uwezo wa maeneo yao ni madogo, na maana upandaji wa miti anapanda kwa mwaka mwingine anakosa mahala kupanda. Vyama vya msingi kutumia mapato yao ya ndani, wanunue maeneo ambao watakuwa wanapanda miti kwa pamoja. Na halmashauri tuziombe, wanakusanya mapato kwenye tumbaku, nao watenge kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua mashamba ya kupanda miti pamoja na union zetu. Tukifanya hivyo, wakulima wote ambao wanaonekana hawana mashamba tutakuwa tunawapeleka wanapanda kwenye mashamba ya pamoja, ili tuendelee kuwavuta wanunuzi wetu waendelee kutuongezea uzalishaji. Changamoto ambayo tunaiona kubwa sana ni hili swala la wanunuzi. Wanunuzi wanakuwa wanapunguza mahitaji. Hasa mtu anapopunguza mahitaji na mapato yanapungua kwa mkulima, nalo ni changamoto ambayo tumeiomba serikali endelee kututafutia wanunuzi, endelee kutuletea wanunuzi ili tuweze kupandisha kiuzalishaji na mapato yapatikane ya kutosha kwa ukulima wetu. Ukiangalia msimu huu ambao tunaumaliza, tulizalisha tumbaku nyingi zaidi ya kilo milioni 12 ambazo zilikoswa mnunuzi. Na baada ya kupata hata mnunuzi zimekuja kununuliwa chini ya bei ya wastani ambayo tunakubaliana kwenye halmashauri ya tumbaku. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wote na wakulima wote nchini tuchangie ujenzi wa kiwanda cha tumbaku ambacho nishukuru halmashauri ya Urambo imetupatia eneo zaidi ya ekari 20 ili tuweze kujikomboa kwenye zao letu. Kila mkulima awe analima kulingana na uwezo wake.